Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kabisa. Sasa taarifa kuelekea kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo siku ya kesho Januari 27, Msena Hassan Mwakinyo amebadilishiwa mpinzani na mabadiliko yamejitokeza hivi karibuni. Sasa kuelekea kwenye pambano hilo la Mtata Mtatuzi ambayo limeandaliwa chini ya Peak Time Media na Meja Selemani Semunyu tarehe 27 Januari mwaka 2024, Msena Hassan Mwakinyo JR ameweza kubadilishiwa mpinzani kama ambavyo nimekuarifu hapo awali. Mwakinyo alitakiwa acheze pambano la kimataifa dhidi ya bondia James Mbiakanku, raia wa DR Congo, Democratic Republic of the Congo, lakini taarifa ambazo zimetufikia, bondia Hassan Mwakinyo hatocheza tena na Mbiakanku, amepewa mpinzani mpya ambaye anafahamika kwa jina Elvis Ahoga, raia wa Ghana. Mwakinyo na Ahog watacheza pambano la raundi 10 ubingwa wa WBO Africa, nazungumzia World Boxing Organization Africa kwenye middleweight kilogram 72. Sababu ambazo zimetajwa kutokufika kwa mpinzani wa Hassan Mwakinyo, namzungumzia Mbiakanku, kuna baadhi ya watu wameweza kutia fitna ili bondia James Mbiakanku asije kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Hii sababu pia tulimsikia mwenyewe Hassan Mwakinyo naye akikiri ya kwamba kuna changamoto ya kutokueleweka kwa bondia Mbiakanku kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Lakini sababu nyingine ambayo imetajwa kwa bondia Mbiakanku kutokufika katika pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo, inasemekana hakutumiwa tiketi ya ndege ambayo ingeweza kumfikisha visiwani Zanzibar. Na sababu ya tatu ambayo baadhi ya watu wameweza kuzungumzia kuhusiana na mpinzani wa Hassan Mwakinyo kutokuja, wanasema kwamba hajatumiwa pesa yake ambayo alitakiwa alipe awali kabla ya kuja kucheza na Hassan Mwakinyo, na hii kutokana na promota hakupata pesa kutoka kwa wadhamini ambao wameweza kumdhamini kuelekea kwenye pambano hili, na yeye pia hana pesa ya kuweza kumtumia Mbiakanku. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zilikuwa zikijadiliwa kuhusiana na mabadiliko haya kwa Hassan Mwakinyo. Sasa hii ambayo imejitokeza kwa Hassan Mwakinyo kubadilishiwa mpinzani tangu pambano hili litangazwe, amekuwa bondia wa pili sasa kupata mabadiliko, ambapo hapo awali Hassan Mwakinyo wakati inatangazwa pambano hili kucheza pale Zanzibar alipaswa acheze na Enoch Msambuzdi. Huyu ndio alikuwa wa kwanza kabisa kutangazwa kucheza na Hassan Mwakinyo pale visiwani Zanzibar. Baada ya hapo pambano likawa limepata nafasi ya kuchezea mkanda wa WBO Africa na mabadiliko yakawa Hassan Mwakinyo acheze na Mbiakanku, na sasa Mbiakanku amechomoa, hatimaye Hassan Mwakinyo amepewa bondia kutoka pale Ghana. Yes, lakini pia hii sio mara ya kwanza kwa Hassan Mwakinyo kuweza kubadilishiwa mpinzani. Unakumbuka hapo awali pia aliweza kubadilishiwa mpinzani kwenye pambano lake la The Champion Level ambalo alitakiwa acheze na bondia kutoka pale nchini Kenya, na mzungumzia Raymond Okwiri. Mwisho wa siku mpinzani akawa amebadilishwa akapewa bondia kutoka nchini Namibia Julius Indongo. Lakini pia kwenye pambano hilo halikuweza kufanikiwa, pambano ambalo alipaswa acheze tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka jana 2023. Kwa hiyo mambo yako hivyo, lakini hii sio ya kushangaa sana kubadilishiwa mpinzani. Tumeweza kushuhudia mapambano kadhaa wapinzani wa mabondia husika wakibadilishwa, lakini pia nitakukumbusha tu hata mwaka 2021 pambano ambalo lilipaswa kupigwa mwezi wa 10, wakati ule kulikuwa kuna mabadiliko ya mpinzani. Tunakumbuka huyu huyu Mbiakanku yeye alikuwa anapaswa acheze na Dullah Mbabe, lakini mwisho wa siku akawa hajafika na Mbabe akawa amepewa Eric Tshimanga Katompa mwaka 2021. Nakumbuka lile pambano lilikuwa tarehe 9 mwezi wa 10 kama sikosei. Yeah. Mpinzani alibadilishwa siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo Dullah Mbabe akawa amepewa Eric Tshimanga Katompa siku moja kabla ya mchezo wake. Lile pambano Dullah Mbabe alipoteza. Yeah. Okay, tuitazame kidogo rekodi ya mpinzani huyu ambaye anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Jina lake kamili, mpinzani wa Hassan Mwakinyo anafahamika kama Elvis Ahoga, aka unaweza kumuita Soja. Huyu ni raia wa Ghana, ni kijana mwenye umri wa miaka 23 tu, damu inachemka kwelikweli. Safari yake ya mchezo wa masumbwi kwenye ngumi za kulipwa alianza mwaka 2022 na pambano lake la kwanza alipata nafasi ya kupanda ulingoni ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 5 dhidi ya bondia Ahmed Mohamed, raia wa Ghana pia, kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 4 na bondia Ahog akawa ameshinda pambano lile kwa matokeo ya point. Mpaka anafika mwaka huu 2024 kucheza na Hassan Mwakinyo, Ahog ana Jumla ya mapambano 11 akiwa ameshinda mapambano 10, 9 akishinda kwa KO na kupoteza pambano moja. Huyu mwamba hana sare hata moja. Hassan Mwakinyo ana jumla ya mapambano 24, ameshinda 21, 14 ameshinda kwa KOs, amepoteza matatu na akiwa hana sare hata moja. Yes, kwa hiyo mabadiliko ndiyo hayo Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye pambano la mtata mtatuzi ubingwa wa WBO Africa, anakipiga na Mghana, kijana machachari kwelikweli ambaye ana rekodi za kutisha pia kwenye ulingo wa masumbwi. Ana muda mchache na ana mafanikio makubwa kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa rekodi hizi chache ambazo nimekupitisha hapo, wewe unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa ndani wa New Amaan Complex? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.